Sawa, kwenye usiku wa Father Night tumekutana na Rapcha hapa na tutazungumza naye mengi kufahamu vipi amepokea hiki ambacho Country Boy anakifanya, lakini pia mziki wake kwa ujumla. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa, kama fresh kabisa.
Uko poa? Nimekuwa nikikufuatilia sana King of 90s, moja kati ya IK fulani hivi nzuri. Unazidi kupendezwa nayo hivyo watu kukuita King of 90s, kwa nini pia?
Watu wameweza kuvutiwa na hiyo kwa sababu pia imekuja kuna namna fulani ina swag yake fulani. Kwa watu wameweza kuvutiwa na hiyo, na nashukuru kama watu wanaweza kupokea vitu kama hivyo ambavyo pengine vilikuwa vidogo, basi hata na vitu vingine nikiweza kuviintroduce wataweza kuvipokea vizuri. Yeah, man.
Sawa, huko kwenye game ya rap tumempokea Baba na EP yake. Unazungumzia vipi pia kuwepo na Baba kwenye game ya rap kama Country Boy?
Country ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana, tangu Mateso, kama Ulaya mixtape, Tana, nini, yani nimekuwa katika hiyo safari na niko proud hivyo kuona nimekuwa katika safari kama hiyo, then anakuja kuwa moja kati ya rapper ambaye pia ameweza kuappreciate pia uwezo wangu. Kwa hiyo naona ni step kubwa sana ambayo amepiga kusainiwa katika label kama hii, na naona kabisa mafanikio yake yataendelea kuwa makubwa na atafika mbali zaidi.
Umepata nafasi labda ya kusikiliza kidogo baadhi ya track kutoka kwenye EP hii na ni zipi? Maoni yako ni yapi?
Yeah, track ambayo nimepata nafasi ya kusikiliza ni Intro na Baba. Na kuanzia hizo ambazo ndo zilikuwa zimetoka, nimeweza kuvutiwa na kila kitu, kuanzia marketing ya ile kazi, quality ya ile kazi na delivery ya Country, uwezo wake sina wasiwasi nao kabisa. Kwa hiyo yani anadhihirisha kabisa ukubwa na anaonyesha kabisa namna gani yeye ni father of new generation. Yeah, man.
Kuwa Baba ana deserve kabisa.
Definitely, yeah, kabisa.
Sawa. Tunaona pia kumekuwa kuna kushindanishwa kwa kiasi kikubwa sana baina ya hawa watu ambao wanafanya game ya trap. Tumeona Country Boy amekuwa mara nyingi sana anahusishwa na Chin Bees mara zote, na wote kila mmoja amekuwa akikataa kwa namna yake. Wewe kwa upande wako unawasikiza, mimi naamini hao watu wote wawili, game ya Country Boy na Chin Bees, kwako unaiweka vipi kwenye uking na vitu vingine?
Siwezi nikasema moja kwa moja nikiweka karata yangu kwa nani au kwa nani, kwa sababu unajua kila mtu ana talent yake, alafu huwezi uka underestimate talent ambayo Mungu kambless nayo mtu, yani ni kitu ambacho huwezi ukakitoa kwa namna yoyote, alafu huna hata ruhusa ya kuweza kukishusha kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niko impressed na wote na kazi wanazozifanya, na ninavutiwa sana na kazi ambazo wote wanazifanya. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake, hatuwezi kulingana hata siku moja. Yeah, man.
Ni sawa, lakini kwako wao kushindanishwa hivi namna ambavyo mashabiki wanafanya?
Yeah, kushindanishwa ni kitu ambacho kipo, yani ni kitu ambacho kipo. Hata mimi nikiverify kwamba sio sawa au sawa, ni wanaweza wanu watafanya na mimi kwangu watafanya, na hamna kitu ambacho naweza nikawafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu. Yeah, man.
Sawa. Kwako umeonekana sio mtu wa kujichanganya sana. Nafurahi kuona Majani ameweza kukuweka kwenye record label ya Bongo Records mpaka sasa hivi. So far manufaa ambayo umeyapata kuwepo pale kabla ya kuwa kwenye lebo na baada ya kuwa kwenye lebo ni yapi, labda kwa kijana ambaye labda anaweza kuona kwamba inabidi na yeye pia apate usimamizi?
Manufaa yapo makubwa kwa sababu kwa independent artist kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuelemea, lakini ukiwa na label kuna wepesi wa vitu vingi sana unakuja. So yeah, naona na relief kubwa kwa kiasi fulani kwa sababu naijua struggle ya kuwa independent alafu na namna ambavyo unakuwa kwenye label. Kuna namna unakuwa katika opportunity nyingi sana kwa sababu unakuwa unafanya kazi na kampuni. So yani naona ni mafanikio makubwa sana na imeni upgrade sana, imenipa heshima kubwa na imenipandisha kabisa kwa namna kubwa sana. Yeah, man.
Mwanzo Majani alikuwa anaonekana ni moja kati ya producer wakali kidogo, hata kuingilika tu sio kawaida, lakini pia alikuwa anaonekana akifanya kazi sana na Juma Nature. Imekuwaje rahisi kwa mtu kama Rapcha kueleweka hivi na nafasi pia ya watu wengine ma legend bado ipo Bongo Records?
Yeah, P-Funk Majani ni greatest of all time. Yani na mi kufanya kazi na yeye ni kama issue ya time tu, yani kwamba ilikuwa time ya nature, then sasa hivi ni time yangu. Ukizingatia yani ni vipindi tofauti kabisa, kwa hiyo na kila game inahitaji mabadiliko kama yalivyo mambo mengine. Hata kwenye soka tunaona mabadiliko, walikuwepo wafalme kipindi fulani wakaja wengine.
Ndio maana ikaja kama hivyo Last King of 90s. Kwa hiyo walikuwepo kina Nature wamefanya vizuri, then nafikiri ni time yangu. Yeah.
Sawa. Tunaona ni kitu kizuri pia kuwepo na record label tofauti tofauti kibongo bongo ambazo zinasimamia wasanii. Rapcha yuko sawa kufanya kazi na Kings Music, WCB Wasafi, Konde Music Worldwide.
Yeah, lakini patakapokuwepo na makubaliano ya mimi kufanya nao kazi. Patakapokuwepo na makubaliano ya mimi kufanya nao kazi, kila kitu kinakuwa sawa, then nakuwa nafanya nao kazi. Yeah man.
Sawa, lakini ni watu ambao pia wanafuatilia muziki wao, hizo record label tofauti tofauti na unawish pia.
Yeah, nawasikiliza kwa sababu tuko nao kwenye field moja, kwa hiyo nawasikiliza wote. Nawasikiliza wote na wengi, na asilimia 99 na wakubali wanachokifanya. Yeah man, ni watu wenye talents.
Kazi na Young Lunya pia ni jambo ambalo limekuwa likitajwa sana na likiuliziwa pia.
Yeah, Lunya tushai kuongea, lakini hatujui kufikia ile hatua ya kwamba tumekutana studio na nini, lakini itakapotokea inshallah itafanyika.
Sawa, mmekuwa na maongezi, nini kinakwamisha pia track hii kutokea? Maana mashabiki wamekuwa na kiu kubwa sana.
Yeah, ilishai kuna approach ilifanyika, kuna kipindi kuna ngoma alikuwa anatakiwa kae, Father kama amemcheki, nafikiri kuna mambo tu ya delay na yaliingiliana kidogo, na yeye alikuwa anatua na alikuwa anatua nafikiri kipindi kile. Kwa hiyo mambo kama yameenda hivi ndo vitu vika slow down, lakini just in case itatokea itakuwa fresh.
Kabla ya dada yetu Jide kuja kufanya kazi na wewe, alipost kupitia Twitter akaandika, hii ya Rapcha ni kubwa sana kwangu, kama ambavyo alifanya Dogo Janja kuandika Lady Jaydee ametimiza ndoto yake ya kufanya naye kazi. Kwako ndoto imetimia kiasi gani?
Ndoto imetimia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kufanya kazi na mamangu Lady Jaydee ni kitu ambacho ilikuwa ni dream. Nimeanza kumsikiliza tangu niko mdogo mpaka nimeweza kufanikiwa kufanya naye kazi. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana na imeacha alama kwenye maisha yangu na kwenye muziki wangu kwa ujumla ambayo haiwezi kufutika. Imekuwa ni mwanzo mzuri, mwanzo wenye heshima, na mpaka sasa hivi niko proud sana na hicho kitu. Yeah man.
Kwa aina ya muziki ambao unaofanya, watu wengi wanaweza kahisi kwamba labda Rapcha pia haijihusishi na mahusiano ya kimapenzi, ni mgumu sana na vitu vingine kama hivi. Kidogo basi. Tuko huko pia au tunafanya muziki tu?
Tunafanya mziki na chana soon naenda kudrop kazi yangu mpya, so watu wakae karibu na YouTube channel yangu, wa subscribe my YouTube channel. Anytime soon nongwa zinaanza, nakuja na fujo fujo tena kama kawaida.
Okay. Mpango wa EP, album kama ambavyo tunaona wanafanya wengine.
Yeah, I wish na nafikiri kabla hata ya album, kabla ya nini, nitakuja na kitu fulani cha tofauti sana. Kitu fulani kitakuwa cha kitofauti, sihitaji kukiweka sana sasa hivi kwa sababu kuna watu wanaweza ka flip idea. Ila ninahitaji kufanya kitu fulani hivi cha tofauti kidogo, then watu watakiona.